Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna ule msemo ambao unasema kwamba kupendwa raha, lakini pia ni moja kati ya verse ambazo zimetoka kwenye wimbo wa mrembo Mlimbwende kutokea WCB ambaye ameingia juzi juzi tu. Yani ni miongoni mwa wasanii pekee ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye industry ya usanii kwa kipindi kifupi tu ambacho kimepita. Of course, namzungumzia Zuchu, mrembo ambaye amefanya bonge la show siku ya jana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo show ilikuwa inaendelea kutoka viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, basi Zuchu ni miongoni mwa warembo ambao walipata fursa ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao walisimama na kuifanya show iweze kuwa show kweli kweli. Sasa unaambiwa sasa wale ambao walisema kupendwa raha wanaanza kuisogeza maana halisi ya huo msemo, kama ambavyo pia tumekuwa tukisikia kwamba siku zote unapokuwa unapendwa ni rahisi kuweza kufanya mambo yako mengine yaweze kumove. Moja kwa moja mimi ni kusogeza straight mpaka SA, yani South Africa, ambapo mrembo na mlimbwende Zarina Hassan aka Zari the Boss Lady ameweza bwana kuyazua ya kuzuka mitandaoni, na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kimefanyika amebaki like serious, hivi hiki ambacho mnakiongea kipo ama hakipo? Imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anajiuliza, mpaka wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya leo naona pia nao kwa namna moja ama nyingine akaunti zao za Instagram zimeanza kufanya kazi kwa spidi ya 4G. Zari ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuliamsha, na kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kupita Instagram, hakika hata kama hana akaunti ya Zari ni lazima atakuwa ameona kile ambacho Zari ameweza kukifanya. Zari yeye alichoamua kukifanya ni kuweza kutumia ile page yake ya mtandao wa Instagram kuweza kuposti vitu vikubwa zaidi viwili. Ameposti gari mpya mbili ambazo ziko pimped na akawa anawazungumzia kwa kinaga ubaga wale ambao wameweza kuhusika kwenye kuzipimp hizo gari, na moja kati ya gari ambayo imezua baraa ni gari ambayo ilikuwa imeandikwa Baba Lao, yani BABALA, ambayo ni moja kati ya maneno ambayo yamekuwa yakitumika sana kwenye mziki wa Baba Lao wa Diamond_Platnumz, lakini pia mtaani tumekuwa tukisikia maneno kama hayo. Of course ni moja kati ya maneno ambayo yamekuwa yakibang na kufanya kazi zaidi kwenye masikio ya wana HAS_BILLION. Alichokifanya Zari huenda ndo kitu pekee ambacho kimefanya watu wengi kuweza kuongea sana mitandaoni. Zari cha kwanza kabisa ni kwamba amepimp gari mpya ambayo ni gari ya kisasa kabisa. Hii gari ambayo unaweza kuwa unaitazama hapa, Diamond_Platnumz anaonekana akiwa amekaa juu kwenye cover ya juu kabisa hii video, lakini pia gari ambayo unaweza kuwa unaiona Zari akiwa amekaa pembezoni mwa hiyo gari na amepiga bonge la picha ambalo limefanya watu wengi pia kuweza kulizungumzia kwa namna moja ama nyingine pia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zari kwenye hii video ameweza kuachia wimbo wa Baba Lao, akaupiga, akaucheza na akawa na enjoy kwa namna moja ama nyingine. Na kitendo cha Zari kuweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine kimefanya watu wengine pia kuweza kuona like Zari she is very serious with this love, na majungu pia mengine akawa anapigwa moja baada ya jingine. Sasa mimi ambacho nimekipenda ni kwamba Zari ameweza kusema kwamba nawashukuru sana ambao wamejihusisha na kuweza kuipimp hii gari, inaonekana kuwa gari ya kisasa zaidi. Lakini pia anasema kwamba hii ni gari ambayo nitampa Baba Lao mara baada ya kuweza kutua hapa South Africa, na ameahidi rasmi kabisa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram ya kwamba anaenda kufanya jambo kwa ajili ya Diamond_Platnumz. Na unaweza kuona kwa namna gani ambavyo hii ni ishara njema ya mahabati mazuri baina yao, na ni ishara njema kabisa kwa ajili ya future yao kwa namna moja ama nyingine. Mwana HAS_BILLION, isitoshe tunatambua ya kwamba Zari pamoja na Diamond_Platnumz ni wazazi wenza.
Na kipindi cha nyuma walikuwa na ukorofi ambao ulikuwa unaendelea chini kwa chini, ambao mimi na wewe ilikuwa ni ngumu kuweza kufahamu. Walikuwa hawana maelewano mazuri kama ambavyo tungeweza kuona labda wanafanya mambo mengine yanaendelea. Maelewano yalikuwa ni ya kawaida mno, na karibia kila mmoja ambaye alikuwa anapata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo mitandao mambo yalikuwa yanaenda, basi huenda pia angeamini ya kwamba hakuna mahusiano ambayo anaweza akaja kurejea baina ya Zari pamoja na Mlimbwende, I mean Zari mwenyewe pamoja na Diamond Platnumz. Lakini tumekuja kugundua kwamba lile halikuwa tatizo kwao, ilikuwa ni changamoto ya mahusiano ambayo imeendelea kupitia magumu mengi, lakini pia tumeona ilifikia hatua wakawa hawaongei, wakapelekana mahakamani. Zari akatema cheche nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi nikasema jamani, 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 wazazi hawachanagi nyie, wanaweza kagombana sana, lakini baadaye mtoto akawapatanisha. Na ndio kitu ambacho tumekuja kukigundua pia kwa upande wa Zari the Boss Lady, mbali na kwamba waliandikiana mambo mengi sana, right now they back together, maisha yanaendelea. Lakini mimi ningetamani nikudokeze ya kwamba kama mnakumbuka siku kadhaa ambazo zimepita, Zari aliweza kuposti zawadi ya gari ambayo alikuwa amenunuliwa na Diamond Platnumz, na ilikuwa ni moja kati ya gari ambazo zinaonekana kuwa gari za luxury, gari ambazo zinaweza zikatumika kwenye maeneo ya starehe kidogo na kumbi mbalimbali, na kila aliyeweza kupata nafasi ya kuweza kuiona ile gari basi alisema da, basi hawa jamaa lazima watarejea kwenye ulimwengu wa mahusiano. Na I was like yeah, wacha warejeane tu kwa sababu pia ni time njema. Kuna baadhi ya watu pia ambao nadhani kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiwish sana Zari pamoja na Diamond warudiane, Zari na Diamond wawe kitu kimoja, Zari na Diamond waweze kutengeneza mfumo wa maisha ambao unaweza kuwafanya ufike mbali zaidi. So imekuwa ni moja kati ya big points zaidi ambazo mimi nimekuwa nikizipata, na nikawa naahidi pia nikipata airtime ni lazima nitakuwa nasogeza update moja baada ya nyingine. Kwa kifupi ni kwamba pia right now Zari ameweza pia naye kufanya kitu mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kumnunulia gari, naye pia kwa namna moja ama nyingine ameamua kumnunulia gari. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya good point kwa namna moja ama nyingine ya wao kuweza kurudiana na wakawa pia kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Mwanzoni tuliweza kuona namna ambavyo walikuwa wanaishi vizuri, namna ambavyo madiri yalikuwa yanaongozana, namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa na uwezo wa kupata tenda nzuri, tenda kubwa zaidi. Lakini pia tuliweza kuona namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanamfanya pia Zari kuweza kujiongezea mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia zaidi. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni nzuri ambazo walikuwa wanazipitia kwenye maisha yao. Nimepata pia fursa ya kuweza kukumbuka miongoni mwa endorsement ambazo waliweza kuzipata kipindi ambapo walikuwa pamoja, ni kipindi ambapo Zari mwenyewe aliweza kupata endorsement ya kutangaza pia urembo, masuala ya urembo. Aliweza kuwa moja kati ya urembo ambao walitengeneza sana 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 attention kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulipata nafasi pia kuweza kuiona hiyo, ilikuwa ni moja kati ya endorsement ambazo yeye alifanikiwa kuweza kuzipata. Leo hii tumeona kwamba Zari amemkaribisha tena Diamond kwa namna moja ama nyingine nyumbani kwake South Africa. Lakini pia tukumbuke ya kwamba siku chache ambazo zimepita Diamond naye aliweza kutangaza kwamba jamani, yeye tunaenda kuitoa posa, na mheshimiwa pia Paul Makonda aliweza kuthibitisha kwamba wanaenda kuitoa posa. Sasa leo tunaona Zari ananunua gari mahususi kwa ajili ya Diamond, analilebo na kuweza kupaki mambo mengi kwa ajili ya Diamond. Amefunga music system kwa ajili ya baba lao na ana play nyimbo tu za baba lao, yani nyimbo za Diamond Platnumz, na ameweza pia kutangaza kwamba atakuwa ni sehemu ya watu ambao atamkaribisha Diamond Platnumz Afrika ya Kusini. Hii imekaa vipi? Hebu niambie kwa njia ya comment, na nitahakikisha pia kuna story ambayo inakupita, lakini hiyo ndo story kubwa zaidi ambayo imemake headlines.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.